Hayo yamesema wakati kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Saidi Gararuma alipofika na kukagua na kuzindua mradi wa tanki la maji katika kijiji cha Fukayose kilichopo wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Wananchi hao wanaelezea furaha yao.
Tunashukuru sana kwa kuletewa mradi wa maji. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida sana kina mama, tulikuwa tunakwenda visimani, tulikuwa tunatoka usiku kwenda kuchota maji, tunaacha watoto vitandani.
Na mpaka hivi sasa hivi tuko kwenye raha ya maji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hapa Fukayose kuletewa mradi wetu. Kwa hiyo akina mama wote tunatoa hongera kubwa sana.
Kiongozi wa mbio za Mwenge Saidi Gararuma amewapongeza RUWASA Bagamoyo kwa usimamizi mzuri wa mradi. Pamoja na kuwa na mradi huo mzuri, basi wahakikishe wanamalizia kwa wakati kama ulivyopangwa, na akatumia fursa hiyo kuendelea kuwasisitiza viongozi kuendelea kufanya vizuri kwenye usimamizi wa miradi yote ya maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maneno mafupi na ujumbe huu kutokana na matokeo ambayo Mwenge wa Uhuru umeyabaini, kwa kweli mradi unaendelea vizuri, unastahili pongezi ya wasimamizi wote wa mradi. Mwenge wa Uhuru kutekelezwa kwa jiwe la msingi na kuendelea na siku inayofuata.
Awali akipokea Mwenge wa Uhuru, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo Shauri Msuya akaelezea miradi 14 itakayozinduliwa na kuwekewa majiwe ya msingi. Miradi hiyo imegharimu shilingi bilioni 46 308 294 271.
Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwenye halmashauri yetu ya Bagamoyo kwenye kilomita zipatazo 90 kwenye halmashauri ya Bagamoyo na kata 4. Hata hivyo, Mwenge wa Uhuru utatembelea miradi 11 yenye thamani ya bilioni 46 milioni 308 laki 294 971 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo ambayo itaweka mawe ya msingi, itazindua pamoja na kukagua.
Mwenge wa Uhuru umekimbizwa kwenye mkoa wa Pwani katika wilaya 7 na halmashauri 9. Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.